I think hii story itakuwa sio ngeni kwenye macho yako na masikio yako. Ni story kumuhusu mwanadada Kajala Masanja pamoja na Official Harmonize, huku pembeni akiwepo Paula Kajala. Bwana, kama unavyofahamu kwamba Kajala alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, na Harmonize bwana alisubutu kufanya kitu cha ajabu kwa kumchanganya mama na mtoto. Sasa moja kati ya video ambazo zina trend siku mbili tatu hizi ni video ambayo ikimuonesha Harmonize akimkumbatia Kajala huku Paula akimkata bonge la jicho Harmonize. Na kama tunavyofahamu ni kwamba Harmonize na Paula wana bifu zito sana, bora hata kwa Kajala. Yani Harmonize na Paula ni chui na paka. Na chuki ya wazi kabisa ambayo ameionyesha Paula ni kwa sababu ya Harmonize kudeti na mama yake mzazi na huku akimapproach, na moja kati ya connection ambazo ilishawahi kuvuja ya connection ya Harmonize akimapproach Paula huku akiwa mtupu, na ikapelekea yeye na Kajala kuto kuelewana, na tunafahamu kwa sasa watu hao wameachana. Lakini bwana, kuna kitu ambacho nataka kuzungumza, acha nisizunguke sana, ni kwamba nimeona kuna nguvu kubwa ya upendo kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Yani inaonyesha dhahiri kwamba Kajala anampenda Harmonize na Harmonize pia anampenda Kajala, lakini shida inakuja kwa Paula. Paula ni kama vile amekuwa kizuizi kwa sababu Kajala tayari amesha move on kwa Harmonize, na tukio lao lilikuwa la aibu sana. Unajua Harmonize kudeti na mama na mtoto, da, ni tukio la aibu, so inapelekea ugumu kwa Kajala kukubali kurudiana na Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba kama tunavyoona ni watu ambao tunaona dhahiri kwamba bado wanapendana. Sasa hapa mi naona bwana, upendo utumike tu bwana, inabidi mwisho wa siku waombane msamaha, maisha yaendelee. Hata nyie nadhani mmeweza kuona kwamba kuna nguvu fulani ya upendo ambayo inaendelea, na ni kapo ambayo moja kati ya kapo ambazo Harmonize ashaikuwa nazo na imetikisa ni kapo yake na Kajala, imemboost kweli kweli. Hata Kajala pia anakiri kwamba ni kapo ambayo imemboost. Sasa mimi nadhani waweke mambo pembeni, warudiane, alafu mwisho wa siku Paula aendelee kufanya maisha yake. Au mnaonaje jamani? Nenda kwenye comment niambie unaungana na mimi kwamba Harmonize na Kajala warudiane au ndo aendelee kumove on, kila mtu aishi maisha yake. Mimi ni Yusko the Boss na hii ni Yusko TV. Usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Bye bye.